Akiwa katika ukumbi wa KICC. Pindi tu wale vinara watakapoingia, tutakupeleka kule moja kwa moja ufuatilie kinachojiri. Lakini tunaelezwa kwamba ni mkataba wa maelewano ambao wanakuja kuutia saini, na wageni wetu wako studioni na naona wako macho sana, kwa sababu wanasubiri kuona mwanamke atahusishwa vipi, kwa sababu tumeona pale magavana wa kike wamefika, wabunge wa kike wamefika, wawakilishi wa kike wamefika. Lakini je, kweli katika ule mkataba wa mwisho mwanamke atapewa nafasi gani? Kwa sababu tumeona baraza la mawaziri lilibadilishwa kuweka ile inaitwa broad base.
Broad-based government.
Lakini mwanamke alizingatiwa. Tumeona maamuzi mengi yametolewa. Je, mwanamke anazingatiwa? Ni vipi tunaweza kuwajukumisha hawa viongozi kuhakikisha kwamba sauti ya mwanamke, sauti ya kijana haiwachwi nyuma? Na awali mmesema ni International Women's Week.
Yes.
Mwanamke anazingatiwa katika maamuzi haya. Hata kwa hiyo broad base kuna wanawake katika zile nafasi za juu ambaye atamwakilisha na kuwakilisha sauti ya mwanamke katika yale maamuzi.
Ningependa kusema ya kwamba vile umesema sasa, akili zangu zilikuwa zimeenda katika public service vis-a-vis the political space.
Yeah.
Public service, makofi, mmejaribu, kwa sababu public service appointment from the Chief Justice to the Auditor General, Controller of Budget, to the Attorney General, we are doing a bit better.
Sana.
We are getting there. On the political space, bado hatujafika hapo, kwa sababu hata sasa nimesema pale KICC, sana sana ukiona mikutano kama hii, sana sana wanaangazia the political might, wanasahau kuangalia the power of a woman in the decisions and the actions that they are going to propose in the recommendations. Na kwa sababu hii wiki tunaongea kuhusu accelerate action, na ni lazima niseme kwa Kiswahili, kuharakisha mambo ambayo inahusu wanawake. Na kwa sababu labda wanatusikiza, tungependa kusema ya kwamba tafadhali let us embrace and inculcate the theme ya hii mwaka ya ku-accelerate action pale KICC. Wacha tuone, kwa sababu someone is asking me, "Madam, are we expecting another nusu mkate? Are we expecting another whatever decision ambayo itatoka KICC?" Wacha tuone ya kwamba wanawake wamepatiwa nguvu, wanawake wamepatiwa uwezo, wanawake wamepatiwa nafasi kuwa hata wakiongoza katika nyadhifa mbalimbali katika vyama na katika maendeleo endelevu ya Jamhuri ya Kenya. Ningependa kusema, Zubeida, kwa haraka, ndio najua KICC inatugojea. The 12 protocols katika Jamhuri ya Kenya, tuko wapi? Allow me to take the people of Kenya very quickly, haraka sana. Protocol ya kwanza ilikuwa mwanamke na poverty. Poverty ni poverty. Tuko wapi? Ukiangazia kama the poverty index katika Jamhuri ya Kenya, tuko mbali sana. Kwa hivyo hiyo weka X. Ya pili ni protocol ya pili ni mwanamke na elimu. Elimu tuko wapi? Ndio tumeona ya kwamba tuko na wasichana katika university ambao wameanza kuchukua science subjects, and that is very good. Lakini bado in terms of transition, in terms of enrollment za shule, wasichana wetu wameachwa wakifanya kazi za nyumba, wasichana wetu wameachwa wakifanya kazi za pale sokoni, wasichana wetu wameachwa katika streets. Wasichana wetu bado enrollment iko chini. Ya tatu ni women and health. Hiyo ndio protocol ya tatu ya Beijing katika masuala ya health. Wanawake ndio wengi ambayo SHA na SHIF imekuwa affected. This transition kutoka NHIF kwenda SHA, a big percentage of women, sana sana wale wa mama ambao wako na watoto ama wanaenda kujifungua, hawajapata nafasi katika SHI na SHA. And ningependa kuchallenge the Minister for Health. Are you considering back in your mind, including the head of state, mnapo implement the SHA and the SHIF, are you considering the weight of a Kenyan woman who is to give birth to 2, 3 children in the SHA system? Where are we? Ni lazima tungeona a very special provision ya wanawake kwa sababu mmemaliza Linda Mama. So what next? We really want to see a very strategic initiative ambayo itatokana na SHA. Very quickly, ya mwisho, sio ya mwisho, ya nne ni violence against women. Tumeona femicide juzi. I know the Nancy Baraza and her commission. We really want to see very, very progressive action points ambazo zita accelerate action Kwa maswala ya kumaliza femicide. Wanawake wamekufa, wanawake wamezikwa katika mitaro kule Embakasi, wanawake wamelia, wanawake pia mabibi wamepigwa sana, although they will tell me even husbands are being beaten. Lakini women against violence bado hatujafikia. Na women, the next is women and the economy. Mwanamke wa Jamhuri ya Kenya bado hajapata fedha za kutosha katika mfuko, na ndiposa tunaona wanawake wengi ndio wako wanapanga laini kuomba basari ya kuelimisha watoto, kwa sababu we don't have the economic muscle ya wanawake katika jamhuri. Okay, thank you.
Shikilia hapo, tuingie madukani kisha turudi na hizo protocol zingine, ndio mwanamke ajue tunapozungumza kuhusu hizi protocol tunazungumza kuhusu nini, kisha tutarudi kwako vile vile Laura. Tuingie madukani, tunarejea muda usio kwa mrefu vile vile, tutakueleza zaidi kuhusu yanayojiri katika ukumbi wa KICC na kusihi usiende mbali.
Omoka na dakika mamilioni.